Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha tafakari na watakatifu. Kwa siku ya leo tutatafakari kwa namna pekee ufuasi kwa Kristo. Ufuasi kwa Kristo ni mwaliko wa sote wabatizwa. Tunaitwa kuwa wafuasi wa Kristo, lakini sio wafuasi wa Kristo, lakini tunaitwa kuwa wamisionari. Ina maana watangazaji wa neno la Mungu. Kwa hiyo wabatizwa wote ni wajibu wetu sisi kumtangaza Kristo. Na katika kazi hii tunahimizwa kuwa wafuasi wa Kristo kwa kuona ambavyo watakatifu walifanya, lakini tutaangalia leo mambo makuu matatu ambayo yanatufanya tuweze kuwa wafuasi wa Kristo na tuweze kumtangaza. Jambo la kwanza, tunatakiwa kumjua Kristo. Tutaona tumjue Kristo kwa namna gani. Jambo la pili, tunatakiwa tumpende Kristo. Jambo la tatu, tunatakiwa tumfuate Kristo na kumtangaza Kristo. Na tutakuwa na tafakari ya watakatifu, Mtakatifu Agustino, tutakuwa na tafakari ya Mtakatifu Paulo, lakini vile vile tunaye kwa siku ya leo tutakuwa na tafakari ya Bishop Robert Sarah ambaye naye tutaangalia kwa ufupi amezungumzaje kuhusu ufuasi. Karibu sana. Tunaanza na Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino anasema ili kumfuasa Kristo ni vizuri katika maisha yetu kuwa tunaishi kwa Kristo totally, yani nafsi zetu ziwe kwa Kristo moja kwa moja. Kwa sababu anasema kwamba Mtakatifu Agustino tanukuu, anasema tuishi kama vile Kristo yuko ndani yetu na kuwa na akili inayofikiri kama Kristo anavyofikiri, kuwa na moyo ambao unapenda kama Kristo anavyopenda, kuwa na sauti inayoongea kama Kristo anavyoongea, na kuwa na mikono ya kusaidia kama Kristo anavyosaidia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino kwa lugha nyingine anatuambia kwamba sisi yani Kristo awe katika nafsi yetu. Tunapofikiri sio tunafikiri sisi, ila Kristo afikiri ndani yetu. Tunapopenda tusipende sisi, ila Kristo apende ndani yetu. Tunapoongea tusiongee sisi, ila Kristo aongee ndani yetu. Tunaposaidia tusisaidie sisi, ila Kristo asaidie ndani yetu. Ambapo anakwenda sawasawa na Mtakatifu Paulo anaposema. Mtakatifu Paulo anatuambia katika waraka wake wa kwanza kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21, anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mwisho wa kunukuu. Lakini tunaona mambo matatu ambayo tunayazungumza Bishop Sarah ameyaweka vizuri. Anasema kwamba tunatakiwa kumjua Kristo. Tutamjua Kristo vipi? Tutamjua Kristo kwa kubeba msalaba wake. Anatuambia tunamjua Kristo kwa msalaba wake. Na anasema msalaba, kwa nini Kristo anatuambia tumjue kwa kubeba msalaba? Kristo anatuambia tumjue kwa kubeba msalaba kwa sababu msalaba ni njia ambayo Mungu anatupruni, anatushape ili tuweze kuwa watoto wake. Kwa hiyo msalaba, anatuambia Bishop Sarah kwamba msalaba ni kama vile ni kama kisu kinatuchonga, ni kama ni mkono wa Mungu unatuweka sawa tuwe watoto wa Kristo. Kwa hiyo msalaba utatusaidia kupruni madhaifu yetu, msalaba utatusaidia kupruni unaweza kusema vilema vyetu, itatusaidia kupruni nafsi zetu ili tuweze kuishi ambavyo Kristo anataka tuishi. Lakini Bishop Sarah anasema tena kwamba tunatakiwa tumpende Kristo. Tutampenda Kristo. Tutampenda Kristo kwa kupenda Ekaristi Takatifu, kwa sababu Kristo yumo ndani ya Ekaristi. Na amesema tazama mimi nipo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo maisha yetu lazima yawe centered katika Ekaristi Takatifu. Tunapokuwa katika Ekaristi Takatifu, tunapoipenda Ekaristi Takatifu kwa namna fulani, tujitahidi kuhudhuria misa kadri tuwezavyo, kama ni mara moja kwa wiki Jumapili, lakini kama tuna nafasi siku za katikati tuhudhurie misa. Lakini sio kuhudhuria misa tu, tujaribu vile vile kwenda kwa Yesu Ekaristi kuabudu. Kwa namna hii tutaweza kujazwa na upendo wa Kristo. Kwa hiyo Ekaristi inatunarish, inatupa nguvu, inatufanya roho zetu ziweze kumpenda Kristo bila kusita. Ekaristi inatufanya tumpende Kristo kwa umilele. Ekaristi inatufanya tumpende Kristo kama Mwokozi wetu. Ekaristi inatufanya kuwa na Kristo muda wote. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tunazungumzia ni upendo, ni Ekaristi. Lakini jambo la tatu, Bishop Sarah anasema kwamba Ili tuweze kumfuata Kristo lazima tumuombe Mama Maria atusaidie. Mama Maria yeye alimlea Kristo, anajua Kristo anapenda nini, anajua Kristo hapendi nini, lakini Mama Maria ni muombezi wetu mwenye nguvu ambaye atatuombea kwa mwanaye. Na Mama Maria anatufundisha kumpenda Kristo kwa uthabiti. Anatufundisha kumpenda Kristo kwa uthabiti kwa sababu yeye Mama Maria alimpenda Kristo kwa moyo wote na alishiriki mateso yote mpaka wakati Yesu anashushwa msalabani. Kwa hiyo anajua ni mambo gani Kristo anapenda, anajua ni mambo gani Kristo ambaye hapendi. Kwa hiyo Mama Maria tumuombe, na tutamuomba kwa Rozari Takatifu, kwa sababu tunaposali Rozari Takatifu hatumuombe Mama Maria tu. Tunaposali Rozari Takatifu tunatafakari matendo makuu ya Kristo, tunatafakari maisha yake, kuzaliwa kwake, kuhubiri kwake, kufa kwake, kufufuka kwake na maisha yake yote kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuona Rozari Takatifu itatusaidia kama ilivyowasaidia watakatifu mbalimbali. Tukianza na sehemu ya kwanza, kumjua Kristo. Kumjua Kristo ni lazima tuweze kujua kwa nini Kristo anapenda tubebe msalaba wake, kwa sababu Kristo amesema kwamba msalaba ni jambo ambalo linatuonyesha kumjua Kristo. Kama hatujui msalaba, hatujamjua Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona watakatifu wote walikuwa tayari kuteseka kubeba msalaba wa Kristo. Kwa hiyo anasema tutamjuaje Kristo? Anasema tunamjua Kristo kwa kukutana na Kristo. Kukutana na Kristo personally. Kwa sababu kuna njia mbili za kuweza kumjua mtu. Unaweza kumjua mtu kwa kusikia, kwa kuambiwa. Lakini hiyo inakuwa, lakini njia ya pili kumjua mtu, kama ni rafiki yako, inaweza kuwa ni mchumba wako unataka kumuoa au mke wako, njia nzuri ya kumjua ni kukutana naye personally. Unapomjua ni kwamba utamjua kwa 100%. Lakini unaposikia habari ya mtu mwingine, unaposikia habari ya rafiki yako, wewe mwenyewe hujaonana naye, kuna mawili yanaweza katokea. Inawezekana unaweza kuwa kuna mapungufu, inawezekana kunaweza kuwa kuna chumvi zinazidishwa. Kwa hiyo the best way is to meet with that person. Kwa hiyo ndio hata katika Kristo njia bora ni ya kukutana naye. Tunakutana naye Kristo vipi? Tunakutana naye Kristo katika maandiko, tunakutana naye Kristo katika Ekaristi zake takatifu, sakramenti zake takatifu, lakini tunakutana naye katika mioyo yetu. Mioyo yetu. Kwa mfano tukiangalia katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 39 tutaona jinsi ambavyo mwanamke Msamaria alikutana na Kristo. Mwanamke huyu Msamaria hajasimuliwa habari za Kristo. Yeye amekutana na Kristo ana kwa ana. Kilichotokea kwa huyu mwanamke baada ya kukutana na Yesu, Yesu anamwambia maisha yake yote. Tunaona mwanamke huyu anabadilika. Lakini baada ya kuona kwamba kweli ninaongea na Mwokozi, kweli ninaongea na mwana wa Mungu, mwanamke huyu anakwenda kuwatangazia wengine kwamba nimeonana na Kristo. Tunaona Wasamaria wengine wanakuja, wanamsikiliza na wanabadilika. Huku ndiko kumjua Kristo, kwamba unakutana naye personal. Lakini ukutana naye personal, unampa moyo wako, unampa maisha yako. Yesu kama alivyomwambia yule mama Msamaria, akamwambia maisha yake yote. Lakini Yesu kama alivyomwambia Mtakatifu Yeronimo, Mtakatifu Yeronimo alitokea na Yesu, Yesu akamwambia naomba unipe chochote ulicho nacho. Mtakatifu Yeronimo akamwambia, sorry, Mtakatifu Jerome, ndio Yeronimo huyo, akamwambia kwamba ninakupa maandishi yangu yote. Alikuwa ni mwandishi mzuri. Yesu akamwambia haitoshi, bado hujanipa chochote. Akasema nakupa nafsi yangu, akamwambia haitoshi. Sasa Mtakatifu Yeronimo anawaza nimpe nini tena Yesu? Baadaye akawaza kusema dhambi zangu, akasema akakosa chochote. Baadaye Yesu akamwambia kuna kitu umesahau. Mtakatifu Yeronimo akamwambia nini? Yesu akamwambia dhambi zako. Akamwambia nipe dhambi zako. Na Yesu huko ndio kukutana na Yesu. Kwa hiyo kukutana na Yesu atataka umpe dhambi zako. Maana yake nini? Kama alivyokutana Maria Magdalena akaungama akampa dhambi zake. Na sisi tunapokutana na Yesu tunatakiwa tumpe dhambi zetu. Dhambi zetu ni mizigo. Kwa hiyo unapokutana na Yesu mpe dhambi zako. Yeye atazibadilisha kuwa nyekundu ziwe nyeupe kuliko theluji. Kwa hiyo huku ni kukutana na Yesu. Kwa mfano tukiangalia katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 39 na nukuu, anasema na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyataka. Mwisho wa kunukuu. Kwa unaweza kuona huyu Msamaria baada ya kukutana na Yesu anabadilika. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake anapata toto metanoia. Yaani ukikutana na Yesu lazima utabadilika. Na utakapobadilika ukitoka na wewe unakuwa sio yule uliokuwepo. Kwa mfano kama ni ulikuwa ni ni Benedict, ulikuwa unakuwa tena mtu mwingine mpya. Kwa hiyo akaenda akawa affect na wengine, na ndivyo Yesu anavyotaka. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema tunamjua Yesu lakini hatumjui. Kwa sababu kumjua Yesu sio kusoma kitabu tu. Kumjua Yesu tutaangalia baadaye kwamba ni Mungu Roho Mtakatifu anatujasaidia kumjua Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli, lakini ni vile vile Mungu Baba anatusaidia. Kwa hiyo kumjua Yesu tunahitaji neema. Hatuhitaji nguvu zetu au akili zetu, tunahitaji neema kumjua Yesu, kwa sababu mara nyingi tunasema tunamjua Yesu lakini hatumjui Yesu. Tunaona hata mitume walimuelewa Yesu kidogo sana. Kwa sababu tunakutana Yesu anamwambia nani, Filipo anamwambia Yesu tuonyeshe Baba. Yesu anamwambia umekaa na mimi siku zote hata unijui. Unaweza kuona ni process ya kumjua Yesu, it is a gradual process. Tunakuta wanafunzi wa Emausi wanasema wazee wetu walitaka kumuua Yesu. Yesu anamwambia hamkujua kama Yesu lazima apitie katika mateso. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunamjua Yesu kwa degree ndogo sana. Tunatakiwa tumjue Yesu katika full, katika moyo wetu. Tukisoma kwa mfano katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 42. Tanukuu anasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumemsikia wenyewe, tena tuwajua huyu ndiye mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo inaitwa full encounter with Jesus, kwamba kumjua Yesu ni kukutana naye, kwa sababu wamemsikia, wamemwamini. Sisi tunaweza tukasema tumemsikia Yesu katika maandiko, tumemsikia Yesu katika, lakini je, mioyo yetu imekutana na Yesu? Kwa sababu ukikutana na Yesu moyo wako unabadilika. Kwa hiyo lakini vile vile kumjua Yesu kunahitaji neema ya Mungu. Kama unavyosema kwamba kumjua Yesu kunategemea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumjua Yesu kunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu mwenyewe, sio nguvu zetu. Kama anavyotuambia Paulo, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo, tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, tanukuu anasema hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana hupenda kumfunulia. Kwa hiyo tunaona kwamba kumjua Kristo lazima tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu, tunaona mitume ya Yesu walikuja kumuelewa Yesu vizuri baada ya kushushwa Roho Mtakatifu. Ndio tunaona wanapata ujasiri, wanakwenda kuhubiri na wanakuwa hawaogopi mateso. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kumjua Yesu tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufunulia Yesu yukoje. Maanake Roho Mtakatifu anamshuhudia Kristo, ajishuhudii mwenyewe, anamshuhudia Kristo. Kwa hiyo katika maisha yetu ili tuweze kumjua Kristo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na utaona wale wanaomjua Kristo wako tofauti kabisa, wako tofauti na sisi tulivyo. Kwa mfano tunaona kwamba kwa mfano unapokutana na Kristo, kwa mfano Mtume Paulo baada ya kukutana na Yesu, baada ya kumjua Yesu anakuwa tofauti. Mwanzoni alimjua in wrong way, alimjua kwa akili zake, lakini tukimjua Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunabadilika. Tukimjua Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunatamani na Yesu watu wengine wamjue. Kama Paulo baada ya kumjua Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ana waambukiza na wengine wamjue. Kwa mfano tunaona Paulo mwanzoni alimjua Yesu tofauti, alimjua Yesu kama ni mtu ambaye anapotosha watu, lakini baada ya kutokewa na Yesu na Roho Mtakatifu anamwangazia baada ya kubatizwa, anamjua Yesu kama mwana wa Mungu. Na kumjua Yesu kama mwana wa Mungu kunambadilisha Paulo. Mimi na wewe hatujamjua Kristo kwa sababu tuko vile vile, hatujabadilika, lakini unapomjua Yesu vizuri utabadilika. Kwa mfano tunaona jinsi Paulo alivyobadilika tukisoma katika waraka wa Paulo kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Nitanukuu, anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona Paulo anatuambia kwamba baada ya kumjua Kristo, kukutana na Kristo, anamjua Kristo. Na anapomjua Kristo anajua uzuri wa Kristo. Anasema kwamba kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Yaani Kristo ana uzuri usio na kiasi katika mioyo yetu. Uzuri na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye kwa ajili yake amepata hasara ya mambo yote, lakini Anaona kwamba mambo yote aliyokuwa nayo ni upuuzi, lakini ameugain katika moyo wake, amemgain Kristo. Huko ndiko kumjua Kristo. Unapomjua Kristo unajua thamani ya Kristo. Na unapomjua Kristo ina maana thamani ya vitu vyote vinakuwa ni useless, kwa sababu Kristo anakuwa juu. Lakini maisha yetu ni vice versa. Tunathamini mali kuliko Kristo, tunathamini nafsi zetu kuliko Kristo, tunathamini watu kuliko Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona bado hatujamjua Kristo, kwa sababu tukimjua Kristo ina maana Kristo angepanda juu katika levels ya vitu vyote ambavyo tunaviamini, kwamba yeye anakuwa number one. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumjua Kristo kunatubadilisha. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo la muhimu sana kuomba neema ya Mungu. Kumwomba Mungu atujalie tuweze kumjua Kristo vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu. Na ukimjua Kristo unapata experience ya mateso ya Kristo, unapata ufufuko wa mateso ya Kristo. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Na Mama Maria anaweza kutusaidia kumjua Kristo kwa sababu yeye ameishi naye tumboni miezi 9, lakini ameishi naye na mpaka pale anashushwa msalabani. Kwa mfano tukiangalia katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 5, anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Mama anamjua Kristo. Wanafunzi wake bado walikuwa hawamjui, lakini mama anamjua. Anawaambia lete maji, anabariki maji, anakuwa divai. Na sisi katika maisha yetu kuna mambo mengi yanatutatiza, lakini hatujajua jinsi ya kumuomba Kristo, hatujajua jinsi. Kwa hiyo tumuombe Mama Maria atuonyeshe kwamba atupe neema ya kutii sauti ya Kristo, kwa sababu Kristo anatuambia, lakini tunakuwa hatutii kwa sababu hatujamjua. Na tungemjua tusingekuwa tunafanya makosa ambayo tunayafanya. Swali linakuja, je, uelewa wa kumjua Kristo wa Paulo ndivyo uko kwetu? Kristo alivyomjua Kristo, kama Paulo alivyomjua Kristo, ndivyo na sisi tunavyomuelewa au tunamuelewa tofauti na Paulo? Kwa hiyo hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize, tunamuelewa Kristo namna gani? Tunamuelewa Kristo namna gani? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, kumuelewa Kristo kwa namna gani. Lakini tukisoma vile vile maandiko kuhusu Kristo, kwamba lazima tumjue Kristo, tujue mateso yake, faida ya mateso yake, tujue dhumuni lake katika maisha yetu, tujue kwa nini anachukia dhambi, tujue kwa nini anataka tutoke gizani. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Luka, usoma ile Injili ya Luka mstari wa 24, mstari wa 13 hadi 35, wale wanafunzi wa Emmaus ambao walikutana na Yesu, tunasoma wamekwenda mpaka wakaja kumtambua kwa kugeuza mkate. Unaweza kusoma pale sura ya 13 hadi 35. Lakini kusoma sura ya 25 anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona level ya wanafunzi bado ilikuwa hawajamtambua Kristo. Kwa maana kwamba mateso ya Kristo, utambuzi wa mateso ya Kristo, waliona kama Kristo ameonewa, waliona kama Kristo hakustahili kufa, waliona kama Kristo alikuwa la awe Masia. Kwa hiyo hawalimuelewa tofauti, walikuwa wanamuelewa katika zero level. Lakini baada ya Kristo kujifumbua wanaweza kumuelewa. Tunaona vile vile Petro anavyomtambua Kristo, Kristo anamwambia si wewe, ni Mungu ambaye amekuwezesha. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Petro Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo anamfungua Petro. Mungu anampa neema Petro ya kumtambua Kristo kama ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu anamwambia mshukuru Mungu kwa kunitambua mimi. Kwa hiyo na sisi wakati mwingine tunatakiwa vivyo kumwomba Mungu zaidi na zaidi kuweza kumtambua Kristo. Na tunaambia tukisoma vivyo katika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura 11 mstari wa 25 hadi 27, tanukuu. Anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye akili na hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga maana yake nini? Wanyenyekevu. Kwa hiyo kumjua Kristo tunahitaji ufunuo wa Baba, ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 17 mstari wa 3, anasema kumjua Kristo ndio uzima wa milele. Unaona, kumjua Kristo ndio uzima wa milele. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo unaona kumjua Kristo Ni kuwa na uzima wa milele. Lakini tukisoma vile katika Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 14, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba katika kumjua Kristo inabidi inakuwa two way traffic. Inabidi Kristo akujue, wewe umjue Kristo, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza kusema tunamjua Kristo, lakini Kristo hatujui sisi, kwa sababu matendo yetu yanakuwa yaendani na anavyotaka. Matendo yetu yaendani na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21. Kristo anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Hapa ni hatari, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukamjua Yesu kwa kuimba, kwa kusema, lakini je, tunatimiza mapenzi ya Mungu? Je, tunatimiza mapenzi ya Mungu? Je, tunaishi katika amri za Mungu? Je, tunawasaidia wenzetu? Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwamba kumpenda Kristo iwe two way traffic, kwamba tunatimiza mapenzi ya Baba, ndivyo Kristo atatutambua, tutakuwa kweli tunamjua. Lakini wakati mwingine kama hatufanyi mapenzi ya Baba, tutakuwa hatumjui Kristo. Tutakuwa tunamjua kwa midomo yetu, kwa kelele zetu, lakini sio kwa uhalisia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uhalisia katika kumjua Kristo. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 37, nitanukuu nasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote aje kwangu sitamtupa kamwe. Mwisho wa kunukuu. Kwa unaweza kuona hata wanafunzi wa Yesu walipata elimu kwa upole pole sana. Tunaona katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 9 anasema, mimi nimekuwepo pamoja na nyinyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba wakati mwingine tunahisi tunamjua Kristo, lakini bado tunahitaji nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu kumjua. Kwa hiyo tuombe Roho Mtakatifu atusaidie, kama anavyotuambia Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12, anasema tanukuu, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu. Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kupajua tuliokirimiwa na Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Paulo anatuambia kwamba ili tuweze kumjua Kristo tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hiyo tunaona kwamba sehemu ya kwanza katika ufuasi wa Kristo ni kumjua Kristo. Na kumjua Kristo ni tunahitaji ufunuo, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, lakini tunahitaji vile vile Baba atufunulie, lakini tunahitaji vile vile kutimiza mapenzi ya Mungu. Huko ndiko kumjua Kristo, tofauti na ambavyo tunamuelewa Kristo kwa midomo yetu. Tunakwenda hatua ya pili katika ufuasi wa Kristo ni kumpenda Kristo, ambapo Bishop Sarah anasema kwamba Ekaristi ni upendo wa Kristo ambao umerahisika. Kristo amekuja katika njia ya rahisi ili tuweze kumpenda, tuwe naye hata ukamilifu wa dahari ni katika Ekaristi. Lakini vile vile hatuwezi kumpenda Kristo vizuri kama hatumjui. Kwa hiyo tunahitaji kumjua Kristo. Kumjua Kristo maana yake ni kukutana naye, kukutana naye katika sakramenti zake, kukutana naye katika kutimiza mapenzi ya Baba, kukutana naye katika kutimiza yale anayotaka tufanye. Na vile vile tunamkuta Kristo katika sakramenti ya kitubio. Tunapoenda katika sakramenti ya kitubio tunakutana na Kristo. Na tukutana na Kristo katika sakramenti ya kitubio, kadri alivyotusamehe dhambi ndivyo kadri tunavyozidi kumpenda. Kwa sababu anasema anayesamehewa sana hupenda sana. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 47, anasema kwa ajili ya hayo na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo huyo hupenda kidogo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo tunakutana naye katika anavyotusamehe dhambi inatufanya sisi tumpende zaidi, kwa sababu tunaposamehewa dhambi tu tunathaminiwa, tunainuliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tumpende Kristo kwa sababu yeye ametusamehe dhambi zetu, yeye ametukomboa. Kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39, Kristo anatuambia nini? Kristo anatupa vigezo vya kumpenda. Tumpendeje Kristo? Anatupa vigezo katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39, anasema ampendaye Baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Anayeyashikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake atayaokoa. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Kristo anataka tumpende zaidi ya vitu vyote. Yeye awe wa kwanza, kama nilivyokuambia, awe wa kwanza. Kama Paulo alivyosema kwamba mambo yote nimeyaona mavi kwa sababu ya Kristo, mambo yote nimeona upuuzi. Ndivyo tunavyotakiwa kwamba tumpende Kristo kuliko ndugu, marafiki. Haina maana kwamba uwachukie wazazi wako, haina maana kwamba umchukie mtoto wako, haina maana, hapana. Ni kwamba Kristo awe mbele kuliko kitu, kuliko mambo yote. Kwa hiyo unapompenda Kristo, uhakikishe na mwanao anamjua Kristo, kwa sababu itakuwa ni kichekesho unampenda Kristo, familia yako haimpendi Kristo, mwanao ampendi Kristo. Kwa hiyo unataka wewe, kwa sababu unampenda Kristo, utakuwa ni lazima uwashirikishe na wengine katika kumpenda Kristo. Vile vile Kristo anatuhimiza upendo wa jirani, kwa sababu ili umpende Kristo lazima umpende na jirani. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa 45, anasema kadri mlivyowatendea mmojawapo wa ndugu hao wa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kwa hiyo unaona kwamba upendo wa Kristo unakwenda na kwa upendo wa jirani. Na moyo wetu unapompenda Kristo unabadilika. Moyo katika Biblia sio moyo kama ule moyo unaosukuma damu. Moyo katika Biblia una maana nne. Ina maana ni center ya personality yetu kama sisi, ina maana ni center ya moyo wetu, ina maana ni uhuru wetu, ina maana ni mambo yote ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo tunapozungumza moyo tunazungumzia nafsi nzima. Na unapompenda Kristo lazima moyo wako ubadilike. Tunapata metanoia change. Yaani moyo wako unabadilika. Tunaona kama Paulo alivyompenda Kristo alibadilika kabisa. Na sisi wakati mwingine tunasema tunampenda Kristo, tunakuwa tunaigiza. Lakini ukimpenda Kristo kiuhalisia utapata mabadiliko, metanoia ya change. Kama ambavyo anatuambia Paulo katika waraka kwa Waefeso sura 3 mstari wa 17, anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Na katika waraka wa Mtume Paulo wa pili kwa Wafilipi wa pili sura 5 anasema kaeni kwa nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Kwamba tukishampenda Kristo ina maana Kristo akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu ndio atatuongoza kama anavyosema Mtakatifu Augustino. Ina maana tutakuwa tunafikiri kama Kristo, tutakuwa tunapenda kama Kristo, tutakuwa tunaongea kama Kristo, tutakuwa tunatenda Kristo, kwa sababu Kristo atakuwa ndani ya mioyo yetu. Lakini tukimpenda Kristo kama atakuwa yupo ndani yetu, itakuwa ni hadithi za Abunuwasi. Kwa mfano Paulo anatuambia vile vile katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 16 tanukuu, anasema maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana anaye amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tumpe, anasema tumpe Kristo upendo kama vile Mtume Paulo alivyompa mpendo. Tunaona Mtume Paulo alimpenda Kristo sana, na tunaona katika barua yake ya Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39 anasema, tanukuu, ni maneno ambayo tunatakiwa tuyatafakari. Je, sisi tupo? Anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala hayakuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona Paulo ameivaa upendo wa Kristo kwa hiyo kiasi kwamba hakuna chochote kitakachoweza kumtenga naye. Kwa sababu hatuzungumzii mamlaka tu, lakini kumpenda Kristo ina maana nafsi yako uitenge. Kusio kuna kitu kinakuzuia katika upendo wa Kristo kama ambavyo ilivyokuwa kwa Paulo. Kwa hiyo tukienda sehemu ya tatu ya ufuasi wa Kristo, ni vizuri kwamba hivi vitu unapoweza kumpenda Kristo, kumjua Kristo vizuri, ukampenda Kristo vizuri, automatically utamfuata. Huwezi kumfuata mtu ambaye humjui. Huwezi kumfuata mtu ambaye humpendi. Kwa hiyo logically unaona kuna sequence, kuna logic kwamba ukimjua mtu unajua huyu kule ni mwema, huyu ni mwokozi wa dunia, utampenda.
Ukimpenda utamfuata. Huwezi ukamfuata mtu kama hujamjua wala hujampenda, utakuwa unaigiza. Kwa unaona kwamba ni muhimu sana kumpenda Kristo katika maisha yetu kama Paulo alivyompenda. Kumfuasa Kristo ni hapa katika kumfuasa Kristo. Kristo anasema kwamba ili mtu anifuate abebe msalaba wake. Sasa hapa nataka kuweka angalizo. Mara nyingi watu wanahisi wengine wanaomfuata Kristo wanakuwa na huzuni au wanakuwa gloomy. Hapa kunakuwa kuna tatizo. Kwa sababu unapomfuata Kristo utakuwa na furaha daima. Ili ni angalizo. Utakuwa na furaha daima na utakuwa na amani daima, licha ya kwamba utapata matatizo. Kuna fumbo hapa. Naomba tuuzingatie, kuna fumbo hapa kwamba kwa sababu ukimpenda Kristo, kwa lugha nyingine, kwa nini utakuwa na furaha hata kama kuna mateso? Utakuwa na furaha kwa sababu mtu aliyemuona Mungu na aliyemweka Mungu katika moyo wake daima anakuwa na furaha. Daima anakuwa na furaha. Na vile vile furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kumpenda Kristo pamoja na kubeba msalaba haikuzuii wewe kuwa na furaha. Ndio maana Paulo anasema furahini siku zote, kwa sababu ukiwa na roho ya Mungu hata katika mateso utafurahi, utakuwa na amani siku zote. Na ndio maana mitume walikuwa wanafurahi. Tutaona katika maandiko jinsi gani ambavyo kwamba Paulo licha kwamba alikuwa na mateso mengi, yuko gerezani anawapa watu moyo. Furaha alikuwa nayo anawapa watu, anasema furahini siku zote. Kwa hiyo ni vizuri ukimpenda Kristo utakuwa na furaha daima na utakuwa na amani daima. Ili ni angalizo, kwa sababu wengine anaweza kusema bwana, mimi nampenda Kristo, nakuwa na huzuni kwa sababu anasema nibebe msalaba, amesema nijikane. Hapana. Pamoja na kubeba msalaba, furaha ya Kristo iko pale pale. Na furaha ya Kristo sio paka ufe, unaipata ukiwa hapa hapa duniani. Sehemu kubwa unaipata ukiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo ni hilo nataka kutoa angalizo. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema maneno hayo niwaambiayo msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhani kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kristo anatueleza kwamba kumpenda Kristo kuna consequences za kidunia ambazo Kristo anatuambia tusiogope, anatutahadharisha kwamba kutatokea mazulumu, kutatokea nini, lakini Kristo yuko pamoja na sisi. Lakini amani na furaha yake itabaki pale pale. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27, anasema amani na wacheni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mwisho kunukuu. Kwamba licha ya matatizo yatakayotokea, licha ya msalaba atakayotokea, lakini tusiwe na woga. Anasema nitawapa amani ambayo dunia haiwezi kuwapa, nitawapa furaha ambayo dunia haiwezi kuwapa. Kwa hiyo unaweza kuona kumpenda Kristo kuna raha isiyo na maelezo, kuna furaha isiyo na mipaka, kwa sababu dunia haiwezi kutupa. Kwa sababu dunia inatupa amani ambapo furaha ya dunia ni kwamba ukiwa na pesa, pesa hazipo una huzuni. Furaha ya dunia ukisifiwa, ukikosolewa una huzuni. Furaha ya dunia ni pale mambo yanapokwenda vizuri. Kupata ugonjwa kwa hiyo, lakini Kristo, watu wakusifu wasikusifu, watu wakukosoe wasikosoe, watu wakupiga wasikupige, furaha inabaki pale pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba furaha yake anayotupa ni tofauti na ile tumepewa na dunia. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 11 anasema haya nimewaambia ili furaha yangu, sikiliza, ili furaha yangu, furaha ya nani? Ya Kristo, iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Huzuni yenu itageuzwa kuwa furaha. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ndio maana kusema kwamba we don't need to fear katika mateso, kwamba furaha ya Kristo inabaki pale pale na sio mpaka ufe, iko pale pale. Kama anavyotuambia Kristo, anasema nimwambie ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Kristo anatumizia furaha yetu katika mioyo yetu. Huzuni yenu itageuzwa kuwa furaha. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 19 hadi 20 anasema bado kitambo kidogo hamtaniona, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amin, amin nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi, ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Maana yake ni kwamba katika yote Kristo atakuwa. Kwa nini tunakuwa na furaha? Kwa sababu Kristo anakuwa ndani yetu. Kristo akiwa ndani yako, hata ukipita katika dimbwi la moto, hata ukipita katika whatever unachokijua, utakuwa na furaha, kwa sababu furaha yake ni dunia haiwezi kukupatia, ni furaha ya kiroho. Ukisoma katika Injili Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 21, anatuambia kwamba mateso tunayopata Kristo amefananisha kama mwanamke mjamzito, kama mama mjamzito. Anasema mwanamke azaapo, nasoma Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 21, anasema mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akishazaa mwana hakumbuki tena ile dhiki, kwa sababu furaha ya kuzaliwa mtoto ulimwenguni ipo. Kwa hiyo utabiri huu aliwaambia mitume wake. Na tunaona kwamba baada ya Kristo kufariki mitume wanateswa, kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kwa sababu walikuwa na furaha ya Kristo, haikuwa mateso hayakuwasumbua. Na ndio maana tunaona kwamba mitume wote wa Kristo waliuawa, kasoro Yohana ambaye yeye alikufa katika uzee, lakini Yohana naye alitumbukizwa katika mafuta akawa hakuweza kukufa, lakini aliteswa kisaikolojia kwa kumuona Kristo Bwana wake akiteswa pale msalabani. Tunaona katika Matendo ya Mitume, tunaona kwamba unaona kwamba pamoja na mateso haya, wakati mwingine shetani anatuogopesha na mateso, lakini mateso ya Kristo ni matamu, kwa sababu unakuwa Kristo kadri unavyoteseka zaidi ndivyo kadri unapata furaha zaidi, ndivyo kadri unapata amani zaidi. Hilo ni fumbo la Kristo. Unaona, na Paulo atatueleza vizuri, tunaona jinsi ambavyo licha kwamba mateso, kadri unavyokuwa na mateso ndio kadri Mungu anakujazia amani, ndio kadri anakujazia furaha. Tusoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 40. Anasema wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuadhibiwa kwa ajili ya jina lake. Unaona mitume wanafurahia mateso, hawaogopi. Paulo aliweza kuexperience furaha na amani katika mateso ambayo ilikuwa ni fumbo. Tukisoma katika waraka wa pili kwa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5, anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, afanyaye katika dhiki zetu ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo. Tunafarijiwa na Mungu kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, ndivyo vivyo vivyo faraja yetu inavyozidi kwa njia ya Kristo. Kama nilivyoeleza kwamba kadri unavyokuwa na mateso ndivyo kadri unavyozidi kuwa na furaha, ndivyo kadri unavyozidi kuwa na amani. Kwa hiyo verse na dunia ilivyokuwa. Duniani kama ukiwa hauna pesa utakosa furaha, ukikosa mafanikio, ukifeli, lakini kwa Kristo ni tofauti. Kwa Kristo furaha yake inakuwa haina season. It is always, always. Amani ya Kristo ni always, haina season. Haina kukauka kwa pesa, haina kuteswa hapa, iko saa zote. Ni furaha ambayo dunia haiwezi kukupatia. Kwa hiyo unaweza kuona ni furaha na amani kuwa mwanafunzi wa Kristo, kinyume na watu wanavyofikiri. Kusoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25, Paulo anasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, kanisa lake, ambalo nimefanyiwa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida, initimize neno la Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumpenda Kristo ni faida, hata yale mateso yanakuwa ni furaha. Tukisoma vile vile katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10, nitanukuu anasema, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tujitayarisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Kwamba mateso ya Kristo, tunaweza Kristo akatupisha katika mateso, lakini tunakuwa na furaha. Kama hatuna vitu, lakini tuna vitu vyote. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Kristo anachotaka kwamba yeye awe juu zaidi kuliko vitu vyote. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu. Katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigano, katika vifungo, katika fitina, katika tabu, katika kukesha na katika kufunga. Kwamba sasa amesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo sisi tunapofuata Kristo, Kristo anatushirikisha mateso yake. Anapotushirikisha mateso yake tunafanana naye. Hakuna kitu ambacho malaika wanapenda kama kufanana na Kristo. Wanatamani wangekuwa na mwili kama sisi waweze kufanana na Kristo. Lakini vile vile tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 7, anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vyote vya udongo, ili adhama ya uwezo wake iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote Twadhihakika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twadhihakiwa, twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu neno nao uadhimishwe katika miili yetu. Kwa hiyo Kristo anatushirikisha katika mateso yake, hatuna sababu ya kuogopa. Lakini vile vile Kristo anatuambia tunapomfuata tumtegemee yeye, tusitegemee watu. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 57 hadi wa 62, anasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazikane wao kwa wao. Mwingine akamwambia, nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage nyumbani kwangu. Yesu akamwambia, mtu anayetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake Kristo anasema tunapomfuata tuwe serious, tumwangalie yeye. Kwa sababu kuna tendency unaweza kumpenda Kristo alafu ukageuka nyuma. Ukawa unataka, yani Kristo ndio kioo chetu. Kristo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa katika ufuasi kwa sababu wanakuwa wanaangalia watu. Muangalie Kristo mwenyewe. Utakapomwangalia Kristo mwenyewe utampenda na utakaa katika Mungu. Lakini ukiangalia katika watu utakwazika na kuanguka. Lakini vile vile tunaweza tukaona hata watakatifu wanatusaidia kwa sababu wenyewe wamepita katika mahangaiko haya. Kwa hiyo wanatuambia kwamba, tunamuona Paulo anatuambia kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Anatuambia kwamba ili tukupate utukufu wa Kristo lazima tupate na mateso yake. Lakini mateso ya Kristo si kitu, kwa sababu Kristo tunapoteseka ndio Kristo anakuwa ndani yetu. Tunapoteseka ndio nguvu ya Mungu inakuwa ndani yetu. Kwa hiyo unaona kwamba ili tuweze kumfuata Kristo lazima tumjue, kama tulivyoangalia, lazima tumpende, alafu tunamfuata. Tukishamfuata, tukimfuata Kristo na tukimpenda Kristo, tutawageuza na wengine, kwa sababu hawatamuona Kristo, hawatatuona sisi kama sisi, watamuona Kristo ndani yetu, kama vile wale wa Samaria walivyomuona Kristo katika yule mama, wakageuka na wakamfuata Kristo. Na sisi tunatakiwa vivyo vivyo kuishi Kristo. Hata yule asiyesoma Biblia hasome matendo yetu. Asiyesikia neno la Mungu akikuona aseme kweli Kristo anaishi ndani ya mtu huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.